La hii babangu Abubakar Zuberi, lakini nitambue uwepo wa kakaangu mlezi wangu Sheikh Mataka, lakini nitambue uwepo wa mzalamu mwenzangu Sheikh Nuri Kishki, Sheikh wangu wa wilaya kakaangu Adam Mpingu, lakini nitambue uwepo wa bosi wangu kakaangu Edward Mpogolo, lakini vile vile nitambue uwepo wa wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mbonde pamoja na Mzee Mtulia, lakini nitambue uwepo wa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa ya wilaya, lakini vile vile kamati ya siasa ya kata ikiongozwa na Comrade Gash, lakini vile vile nitambue uwepo wa kaimu mkurugenzi wa jiji kakangu Musa ambaye ni afisa elimu, umekuja kwa niaba ya mkurugenzi, simama wakuone. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mtendaji wetu wa kata pamoja na timu mzima ya kata, polisi kata pamoja na wenyeviti wa mitaa. Kutokana na muda niseme itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili, Mheshimiwa Mufti, nikushukuru wewe. Nikushukuru wewe kwa kuacha majukumu yako na kuja katika tukio hili. Binafsi katika historia ya maisha yangu, hili ni jambo la nne unanifanyia. Nilipokuwa naongea na kakangu Mpogolo, kwa haya mambo Mufti alonifanyia na kuniheshimisha, mimi nitamlipa kitu gani? Kwa sababu kama ni fedha unazo, na hapa nimeona umemtunza huyu msoma shairi $100, kwa hesabu ya sasa ina maana ni 270,000, ajimali hela hiyo unayo. Sasa nikamuuliza Mpogolo tena, labda nitafute kigari cha ST, labda nikopekope. Ananiambia sasa Mufti anatembelea V8. Nikamuuliza tena Mpogolo, je, nimlipe nini? Akaniambia la kumlipa, shiriki matukio yake basi. Kwa Mufti bwana, ukinituma mimi nitakuja kokote pale ulipo. Kwa nini umenifanyia mambo makubwa? La kwanza, 2021 wakati wa uzinduzi wa kisima Kisarawe kijijini kwetu Kauzeni, uliacha maiti ndani ya ndugu yako, ukasema naelekea kwanza kuzika, naenda kunusuru watu katika tukio la maji. Kwa hiyo ukaja Kisarawe ukazindua kisima kile. Lakini tukio la pili ulilifanya mwaka jana, kulikuwa na futari mbili, futari ya Magimbi ya meya wa jiji na futari ya waziri mmoja. Ukazungumza kabisa kwamba siku nikiwa na shida waziri ataniambia niko Dodoma, lakini mwanangu huyu atakuja kwa jambo langu. Kwa hiyo ukaacha futari ile na ukaja kwenye Magimbi ya kwangu. Na Sheikh Mohamed Nasoro alikasirika kweli kweli. Lakini tukio la tatu ulilifanyia juzi kwenye ile futari ya jiji. Ulialikwa mgeni rasmi kwenye futari za mawaziri mawili, tena ni Serena. Kumbi moja, kumbi mbili tofauti, lakini hoteli moja. Ukarudia tena kusema kwamba futari za mabwana naziacha, naenda kwenye futari ya Magimbi. Na bahati nzuri Mohamed Nasoro hakukuwa na Magimbi siku ile, kulikuwa na draft. Kwa hiyo umenifanyia tukio hilo la tatu ambalo lipo ndani ya moyo wangu. Lakini tukio la nne ni hili la leo. Muda huu BAKWATA Kata alikuandikia kwamba shughuli ifanyike mwezi wa 5 tarehe 3. Lakini juzi ghafla ukanita na ukazungumza kwenye msikiti wa Mtoro pale, tukiwa wawili tunateta, shughuli ya kwako ya kata yako nitaifanya kesho kutwa. Nikawa najiuliza nitaandaa vipi? Na nimshukuru sana mwenyekiti wa vijana taifa ambaye yeye alinishauri sana Sheikh Zuberi. Nikamwambia Sheikh Zuberi, tutafanyaje wakati tukio kanistukiza? Ananiambia Mufti huwa anaangalia nujumu. Kubali kulifanyike hili jambo, japo tutakosa mpunga, lakini tulifanye hili jambo. Kwa hiyo haya maandalizi ambayo mnayaona Mufti, haya ni ya siku tatu ambayo mwenyewe umenilazimisha lazima tulifanye siku, na kwa vile umeangalia nujumu, na mimi nakushukuru sana kwa jambo hilo. Kwa hiyo mapungufu yote ambayo mtaona hapa mtusameni kutokana tu na ile ratiba ambayo Mufti aliitoa, na hatuna jinsi, lazima tukubali. Kwa Mufti mimi niseme tunakushukuru sana. Na nitoe wito tu kwa wana Vingunguti. Futari yangu ya hapa iligongana na futari mbili. Dar es Salaam ndio utamaduni wetu. Futari kwenye mji zinaweza zikawa mbili. Ukienda Tabora kwa wenzetu wa Nyamwezi hakuna futari mbili.
Kule futari unaikuta ni moja tu ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mtulie radhi wale vijana wa mjini ambao wanataka wacheze kara mbili, huku wapige na huku wapige. Kwa hiyo na mimi hapa mnisamehe, nikasema nizungumze ili muweze kunielewa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mufti, tunakupongeza, tunakushukuru kama serikali. Kakangu Mpogolo aliongea vitu vingi sana juu ya sifa yako. Lakini kabla sijazungumza kwako wewe, tupelekee salamu sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tumepata DC mzuri sana. Mungu akupe umri mrefu na siha njema. Jana Mufti ulinipigia simu ukaniambia mwambie Mpogolo ailishe, awaambie madisi wake shughuli tutaifanya saa 7 ya kikao chetu cha madisi wote na wadau wote kwa ajili ya dua kumwombea Mheshimiwa Rais. Saa 4 nimeibadilisha na kuja Vingunguti. Mufti, tunakushukuru sana. Na Mpogolo amelitii hilo, na baada ya tukio tutaelekea kwenye kikao chako. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kumwombea dua, na Mufti nitaomba twende naye Korogwe tukachinje michinjo yetu ile, aendelee kubaki Ilala kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa nini ametuheshimisha sana? Lakini mwisho Mufti, kuna maneno uliyazungumza msikiti wa Mtoro. Sheikh Minaso, tulia, ratiba inaijua. Ulisema tuchague kilicho chema, na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kweli kata hii ya Vingunguti, ukizungumzia siasa unazungumzia Vingunguti, Dar es Salaam. Hapa ameuleta mradi mkubwa wa World Bank, una kilomita takriban 4.6, na ukiangalia pale kuna alama zimewekwa kwa ajili ya kuvunja nyumba. Hapo ulipokanyaga hapa, baada ya mwaka mmoja au miezi 8, maana yake utakuta mifereji ya maji na taa za barabarani. Hiyo ni historia moja kaiweka Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili ambalo amelifanya kubwa katika kata yetu, si vibaya kusema, na mwenyekiti wa kata hapo unaniangalia unaona aibu, watoto walikuwa wanakuja na viroba kwenda shule. Ndani ya miaka 4 yake katuletea zaidi ya milioni 900. Shule zote 4 za msingi zina tiles, zina bati za South Africa, zina feni na zina gypsum. Kuna siku Mpogolo aliniambia natamani ningerudi mtoto nikaja kuishi Vingunguti nikawa nasoma. Hayo mambo mawili ameyafanya makubwa ndani ya kata hii ya Vingunguti. Lakini la mwisho kubwa zaidi, tuna mradi ule wa machinjio ya Vingunguti, na nikushukuru, nikupongeze, tunashirikiana sana na wachinjaji wale. Tumepokea bilioni 2 za kufunga cold room. Juzi nimesaini mkataba wa milioni 440. Dr. Samia anabadilisha mbolea au samadi ile ya ng'ombe kuwa bidhaa. Ina maana mbolea itakuwa inauzwa hapa Vingunguti, kutakuwa na kiwanda kidogo. Lakini ya kuishi hapo katujengea mabucha ya kisasa. Na kesho kutwa wanafanya biashara wapo hapa mbuzi, anajenga soko la mbuzi. Maana yake mbuzi hutazikuta zinazagaa. Utawakuta vijana wananyeshewa na mvua na jua ndani ya kata ya Vingunguti. Kwa hiyo unapokwenda kumtetea na kumsomea dua Mheshimiwa Rais, kuna vitu amevifanya katika kata yetu ya Vingunguti, nikasema hili usiondoke pasipo kuvijua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana na tunamwombea dua sana. Lakini pokea salamu kwa Mheshimiwa mbunge dadangu Bona, yuko bungeni lakini katibu wake yupo hapa, kwa hiyo anakusalimia sana. Baada ya kusema hiyo, na tamko la kiserikali. Kaimu mkurugenzi, simama. Jana afisa wetu mmoja wa kata katika maafisa wenu alikwenda kwenye godauni moja na akachukua fedha kwa watu wa mbuzi. Sasa natoa maelekezo kama ifuatavyo. Ni marufuku kuanzia leo mfanya biashara yote wa mbuzi ambaye anahifadhi mbuzi zake ndani au kwenye godown kutozwa hata shilingi 100. Hayo ni maelekezo nayatoa kwako na mtendaji upo hapa. Tozo zenu zisubiri soko jipya Rais Samia atakalolijenga kwa ajili ya mbuzi na kondoo katika kata ya Vingunguti. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallu ala nabi. Sasa kwa maelekezo ya watu wa itifaki na kuomba Sheikh Rashid wanyanyue kabla ya hotuba ya mufti wakafanye tukio sasa.
La kwenda kufungua ofisi, uzinduzi.